Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ndugu zangu wana mdahalo mliohudhuria katika mdahalo wetu huu wa kielimu, pamoja na msemaji mwenzangu upande wa Kristo Pastor Ndacha, lakini pia wenye viti wetu, tukumbuke kwamba huu ni mdahalo wa kielimu na unahitaji zaidi kuzingatia elimu katika kuyafikisha yale ambayo tunayafanya hapa. Mada tunayojadili ni uungu wa Yesu. Je, Yesu ni Mungu ama si Mungu? Msemaji upande wa Kristo amehama, muda mwingi amekuwa akitetea uwana wa Mungu badala ya kutetea uungu. Akitaka mada ya uwana wa Mungu tutaizungumza, haina shida. Lakini kutetea uwana wa Mungu mahala pa Mungu sio mahali pake. Na nimkumbushe tu Ndacha, mada hii niliichagua kwa makusudi. Alipoleta mada ya Yesu kasulubiwa msalabani, mimi nilijua negative yake ni lazima tuipeleke Yesu ni Mungu ama si Mungu, kwa sababu ndio mahala pekee nitamnyoosha. Leo anatetea Mungu ni mmoja, lakini kesho atapata wakati mgumu sana, kwa sababu itabidi afike mahala atetee kafa, na sifa ya Mungu hafi. Kwa hiyo nampa wakati mgumu maksudi, ili ifike mahala jamii ijue kwamba kuwa Mkristo ni sawasawa na kubeba mzigo usiojua ndani yake kuna nini. Lakini katika maelezo yake, miongoni mwa vitu alivyokuwa akivilazimisha na kuvieleza sana ni kwamba Yesu alikuwepo kabla ya chochote kuwepo, na hii ni sifa ya kuwa yeye lazima atakuwa Mungu. Hii sio hoja ya msingi. Nilisema hapa mwanzo, hata sisi tuliopo hapa wote tulikuwepo kabla ya chochote kuwepo. Hapo alipokuwepo Yesu na sisi tulikuwepo. Zaburi 90:1.
Baba we.
Endelea.
Zaburi 91.
Ndiyo.
Mwenye kupenda kuandika maneno haya. Wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Yeye Mungu ndiye amekuwa makao yetu, yaani sisi sote. Nilipotoa andiko katika kitabu cha Isaya, akasema pale hakuwa anazungumziwa Yesu, Isaya alikuwa anamzungumzia mtu mwingine. Sasa hii hapa, wewe Bwana umekuwa makao yetu. Ina maana mimi, yeye na wote waliopo duniani. Endelea.
kizazi baada ya kizazi,
Sisi tumekuwa makao yetu kwa Mungu kizazi baada ya kizazi. Aha.
kabla haijazaliwa milima,
Kabla Mungu hajaumba milima, sisi vizazi vyetu vilikuwa kwa Mungu. Endelea.
wala hujaumba dunia,
Kabla dunia haijaumbwa, mimi na Ndacha na Yesu tulikuwa kwa Mungu. Endelea.
na tangu milele hata milele
Na tangu milele hata milele sisi kiroho tulikuwa kwa Mungu. Endelea.
ndiwe Mungu.
Na yeye ndiyo alibaki kuwa Mungu. Kwa hiyo kuna sisi tulio kwa Mungu milele hadi milele. Yesu anabaki kuwa binadamu, kamwe katu abadan hawezi kuwa Mungu, na anakosa sifa ya uungu kwa sababu yeye ni binadamu. Mungu anazo sifa na binadamu anazo sifa. Mfano, mwanadamu katika sifa zake 2:255. Mungu katika sifa zake 2:255.
2 sura ya pili aya 255.
Haraka haraka.
Haraka haraka.
Ndiyo.
Baada billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Mwenyezi Mungu, hakuna mola ila yeye, ndiye mwenye uhai wa maisha,
Endelea. Sifa ya Mungu, hakuna Mungu ila yeye ndiye mwenye uhai wa maisha, yani hafi. Endelea.
msimamia kila jambo.
Mungu anasimamia kila jambo. Endelea.
Kusinzia wala hasinzii,
Mungu hasinzii
wala kulala.
tena, pia halali. Kwa sifa ya Mungu, yeye ni wa pekee, ana uhai wa maisha, halali wala hasinzii. Yesu alilala au hakulala? 8:23 Luka.
8:23.
Malizia aya, naomba imaliziwe aya.
8:23, kitabu cha Luka. Maandiko haya yanasema, nao walipokuwa wakienda,
Nasemaje? Nao walipokuwa wakisafiri na Yesu ndani ya mtumbwi,
alilala usingizi.
Yesu akamkuta kakoroma. Sasa Mungu sifa yake halali, Mungu sifa yake hafi. Hizo ndiyo sifa za Mungu. Hapa tunakwenda kujadili uungu wa Yesu, sio uwana wa Mungu. Ndacha, njoo uambie watu wapi Yesu Mungu.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Kitu ya kwanza natumai ya kwamba mwalimu wa Kiislamu mada hii labda atumie nguvu kudai, lakini hoja zimemlemea yeye. Sasa anatumia nguvu. Yesu si Mungu. Sasa kwa nini usijibu? Nilikutolea aya hapa. Tomaso amemuita Yesu Mungu. Nikakwambia mbona Yesu hajakataa? Kwa nini uuze hapo? Alafu unakuja sasa unataka nikufundishe tena Kiswahili. Hatunasema ati sisi tulikuweko kabla, na unatumia Zaburi 91. Hiyo Zaburi 91 haisemi sisi tulikuweko. Ona watu hawajui Kiswahili. Hebu soma hapo nimfundishe Kiswahili huyu mtu.
Inasema,
Haisemi sisi tulikuwepo. Wewe mbona unadanganya ule mwingine hapo? Na ni wewe umemdanganya, si ati ni yeye. Ninajua ni wewe umemwandikia. Soma hiyo.
wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima
wala hujaumba dunia,
wala haujaumba dunia,
na tangu milele hata milele
na tangu milele hata milele.
ndiwe Mungu.
Inaongelea Mungu, ndiwe Mungu, haisemi tulikuweko. Inasema milele na milele ndiwe Mungu. Sasa unageuza unasema ati sisi tulikuweko. Inasema hivyo. Na kama ni hivyo, nimekutolea aya katika Biblia hiyo hiyo Sule. Yesu anawaambia Wayahudi, kuna wakati Ibrahimu hakuweko. Unaona? Kuna wakati Ibrahimu hakuweko. Sasa kama tulikuweko sisi, kwa nini Ibrahimu hakuweko? Kuna wakati Ibrahimu hakuweko, lakini Yesu alikuweko. Nikakuhoji, Yesu wakati huo alikuweko na Ibrahimu hakuweko, alikuwa nani? Uguzi. Maana unamjua Yesu wakati amezaliwa na Mariam, na wakati Yesu amezaliwa na Mariamu amefanyika mwili. Yohana 1:14.
Inasema
Ndio. Alafu mwenyekiti anasema si mwana. Hivi wewe mwenyekiti nawe unatakana kujua mwana. Wewe nikisema tunaongelea mwanadamu, nikisema mwana wa mwanadamu ni mwanadamu, nimekosea wapi? Mimi ninasema mwana wa Mungu ni Mungu, niko katika mada. Soma hiyo.
Inasema naye neno akafanyika mwili.
Ndio. Naye neno, wewe Paulo.
Inasema naye neno inasema hivi, naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili. Sasa kule kidogo tu kule juu ambaye ilikushinda shule, neno ni Mungu.
akakaa kwetu.
Nikakuuliza huyo neno ambaye ni Mungu ni nani? Uguzi. Alafu neno akafanyika mwili. Sasa wewe unaongelea wakati amefanyika mwili amelala. Wakati alikuwa hajafanyika mwili alilala. Ungatuambia alilala. Hebu nisaidie 1785 Qur'an. Hii mada hakuna Muislamu duniani anaiweza. Tafuteni mwalimu mwingine hata mchabubadilishe. Hakuna yoyote anaweza na mada hii katika ulimwengu wa Kiislamu. Na waahidi ukweli. Tafuteni hata Mwarabu mwenyewe. Soma hiyo
1785.
Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Soma.
Wanakuuliza habari ya roho.
Twende.
Sema, roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Sema. Twende.
Nanyi hamukupewa katika ilmu ujuzi ila kidogo kabisa.
Ujuzi. Twende.
Nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Kumbe hao wana elimu tena isiyohusika na roho.
Ndogo.
Sasa tunapoongelea uungu wa Yesu, tunaongelea mambo ya kiroho. Mtajua nyinyi kweli? Sasa nikatoa sifa za Mungu. Mungu anasamehe dhambi. Yesu anasamehe dhambi. Bora uguzi. Nikasema Yesu ni wa mwanzo na wa mwisho, na Mungu wenu ni wa mwanzo na wa mwisho. Mbona uguzi? Wasema tu si Mungu, si Mungu, si Mungu kwa mdomo yako, lakini ni Mungu kwa maandiko. Kama unataka asikuwe Mungu, kuja hoja zangu uone kama sitasilimu. Lakini siku nilazimishia tu, siku ati si Mungu, si Mungu. Hizo hoja nazo ninatoa nipeleke wapi? Msomaji, kwanza Mungu anasujudiwa, si ndio?
Mwalimu, ndio.
Tunaona, hebu nisaidie Matendo ya Mitume 10:25. Petro kwa sababu ni mwanadamu alisujudiwa na Kornelio. Alisujudiwa na Kornelio, akakataa. Akasema usinisujudie, mimi ni mwanadamu. Lakini Yesu aliposujudiwa hakukataa. Muda wangu imeisha, Mungu awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.